Je, ushawahi kusikia kuhusu watu wasioamini kwamba Mungu yupo? Au watu wanaitwa atheisti. Je, unajua wanakutana na nini? Je, na wewe hauamini kama Mungu yupo? Hebu pata visa vya baadhi ya watu hao. Wa kwanza ni Anton Szandor LaVey. Alipokuwa kitandani siku akiwa anakaribia kukata roho, alisikika akisema, "Oh, oh, oh, nimefanya nini? Kuna kitu kibaya sana, kuna kitu kibaya sana, kuna kitu kibaya sana." Je, mwabudu shetani huyo aliona nini wakati anakaribia kufa? Na wa pili ni Voltaire ambaye alizaliwa mwaka 1694 na kufariki mwaka 1778. Yeye alikuwa haamini uwepo wa Mungu. Siku anakata roho alinukuliwa akisema, "Nimeachwa na Mungu na wanadamu, ninakwenda kuzimu. E Yesu Kristo." Je, unajifunza nini kupitia maneno yake haya ya mwisho siku anakata roho? Watatu ni David Hume. Yeye alizaliwa mwaka 1711 na kufariki mwaka 1776. Naye alikuwa aamini uwepo wa Mungu. Siku anakufa alisikika akisema, huku akionekana amekata tamaa kabisa, akisema, "Niko kwenye moto." Je, unajifunza nini kupitia kauli ya mtu huyu siku alipokuwa anakata roho? Wanne alikuwa akitambulika kwa jina la Sir Thomas Scott, huyu wa mwaka 1808 mpaka mwaka 1878. Yeye alikuwa aamini uwepo wa Mungu. Hao ndo wanaitwa maatheisti. Alipokuwa katika hali ya kufa siku ya mwisho, alisikika akisema, "Hadi wakati huu nilidhani hakukuwa na Mungu wala kuzimu. Sasa najua na nahisi kuna yote mawili, na nitaangamia kwa hukumu ya haki ya Mwenyezi." Je, unamwamini Mungu? Mwamini sasa Mwenyezi Mungu, yeye ni halisi na yeye yupo, na kupitia njia ya Yesu Kristo basi utamuona.